Babu hajafanya kazi. Wenye wanadhani Babu hajafanya kazi, aidha ni wagonjwa ama ni wageni. Mimi nimeishi Tasia kwa muda mrefu sana. Kabla Babu afike hapa 2017, pale Tasia tulitamani sana tuwe na lami, tukaandamana, wale walikuwa pale viongozi wakatuchapa. Babu akaja hapo wakati alikuwa anatafuta kura, tulienda tukauliza mbona sisi hatuwezi kuwa na lami? Tukaambiwa lami ni ya NSSF. Ili tuwe na lami lazima kila mwenye nyumba atoe 920,000, almost a million, ndio tujengewe lami. Lakini wakati Babu alikuwa anakuja hapa aliona wale wenye nyumba wakitoa ile 920,000, wenye watalipa hiyo pesa sio hao landlords, ni hao wapangaji. Wenye wataumia ni wananchi wa kawaida. Akasema kila landlord arudishie pesa yake, kila landlord akae na pesa yake, wenye wametoa warudishiwe, ataleta lami. Alileta kuleta. Alileta kuleta. Hapa Embakasi East ndo tuko na public hospitals tatu. Okay, naambiwa time hakuna. Lakini acha niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wanaitwa enemies of progress. Wakiona mtu anajaribu kuleta mabadiliko mahali, wanawindwa, wanauawa. Kule Libya, Gaddafi alijaribu kuchanua Africans, akaanza kuonyesha wale watu we can do without some people, akawindwa, akamalizwa. Wakaenda kule Tanzania, wakawinda Magufuli, wakammaliza. Sasa wameona hapa Embakasi East tuko na nyota, wanataka kuwinda Babu, wanataka tuwasaidie kutoa Babu. Sasa tutoe Babu, tubaki na nani hapa? Wanataka tulete wale watakuja hapa kutupora. Nasikia time yangu imeisha, lakini mjue hapa kiongozi wetu ni Babu Owino, mbunge wetu ni Babu Owino, gavana wetu ni Babu Owino, rais wetu ni nani? Babu Owino. Hatutacheza karata na maisha ya wananchi tena. Tumejipanga, hatutapangwa tena. Tumejanjaruka, hatutapangwa tena. Tumechanuka, hatuta. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya.